Kutokana na mengi yanayoendelea kupitia peji ya Faymah ambaye ni ex wa Rayvanny, ni dhahiri kabisa ama anazidi kutuaminisha kabisa kwamba ujio wake this time amekuja kufanya malipizi ama maangamizi kwa wale wote waliokuwa na mdisi ama wameharibu furaha yake, na si mwingine bali ni Paula, lakini pamoja na wote ambao walikuwa wanarusha rusha maneno dhidi yake, lakini pia hata kwa habari ya kulitumia vibaya jina lake. Unafahamu, kabla ya kurudi kuanza kutumia picha mpya ama kuposti picha mpya, alitoa warning kwa wale wote ambao wanatumia jina lake kwa matumizi mabaya ama kwa faida zao binafsi, akisema kabisa kwamba yeye ni mtu na heshima zake, kukaa kwake kimya kusifanye watu wamtumie vibaya. Kwa hiyo alisema hivyo, lakini baadaye tukamwona akarudi kwa kasi kubwa sana. Na tangu arudi alivyoposti zile picha za alivyoshika bastora, unafahamu watu namna walivyozungumzia. Nami nilikusogezea story nikasema jamani, hii ritani ya Faymah ni kubwa lao ama ni baba lao, kwa sababu amerudi kwa staili hii hapa ambayo imewapa watu wengi sana maswali kwamba je, hiyo bastora amekuja kumpiga nani? Na kila mmoja anafahamu tafsiri ya bastora, lakini pia hata mapozi yake aliyokuwa ameishikia ile bastora, unajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Ukijumlisha ama ukiunganisha na namna ambavyo alikaa kimya muda mrefu sana mara tu baada ya haya yote kutokea, kwa unaona kabisa ujio wake amekuja kufanya maangamizi. Hakuishia hapo, Faymah tangu aje amekuwa ni mtu wa back to back kwa habari ya picha. Ni sawa tunajua ni mwanamitindo, anatangaza ama anapromote brand yake hiyo ya Faymah Stylish na mambo mengine kama hayo, lakini picha ama muonekano aliokuja nao sasa hivi unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakitafuta au ni kama kauchokozi fulani hivi kwenda kwa Paula. Leo hii ametujia na mavazi ya chui na amejiita chui jike. Na chui jike ambaye tunamfahamu sasa hivi sio Faymah jamani. Chui jike tunayemfahamu ni Paula. Iweje yeye ajiite chui jike? Ni maswali ya watu wengi sana, huenda hata wewe pia unajiuliza kwamba imekuwaje bado anaendelea kujiita chui jike, kwa sababu sisi tunafahamu kabisa kwamba chui ni Rayvanny, na Rayvanny ina maana chui jike wake ni yule ambaye atakayekuwa kwenye mapenzi na yeye ama kwenye mahusiano na yeye. Sasa imekuwaje leo Faymah kashachika muda mrefu sana, issue ambayo imebaki sasa hivi ni ya co-parent tu aweze kujiita chui jike. Lakini pia tunafahamu hata vile vile Paula alishawahi kujiitaga chui jike na maneno yakawa mengi sana kipindi kile, walikuwa bado hawajadhihirisha mahusiano yao. Kwa kitendo kile ambacho yeye alijiita tiger sijui nini kwamba yeye ni chui jike, watu wakasema hapa kweli kuna kitu ambacho kinaendelea. Hiweje yeye ajiite chui jike na mavazi vile vile akawa ya kichui chui. Lakini leo pia masaa, yani kitu ambacho kimenishangaza zaidi, masaa hayo hayo ambayo Faymah aliposti picha akiwa amevalia mavazi ya chui alafu akajiita leopard print ama chui jike, ni muda huo huo pia Paula aliposti picha akiwa amevaa topo aina ya chui chui ama yenye maua ya chui chui na suruali na nilia fulani vi chini na jinsi fulani vi chini, lakini location inasoma Nairobi. Kwa unaona kabisa ni namna ambavyo ni kama wanatafutana tafutana fulani hivi. Lakini pia hata ukienda kwenye Insta story ya Paula utaona ameposti ama ameziweka video zile za, ameweka video yuko kule Kenya. Tunafahamu yuko Nairobi Kenya pamoja na Kajala ambaye ni mama yake, lakini pia pamoja na Rayvanny. Hatujui ameenda kufanya nini. Lakini kitu ambacho nahitaji kukizungumzia hapa, hiyo chui pia hata Rayvanny leo ameonekana akiwa nayo ameivaa. Je, ni kwa nini hawa wote wanakuja na mavazi ya chui? Je, ni katika harakati ya ugomvi ugomvi ama kila mmoja? Yani sijaelewa bado. Lakini ukija kwenye upande wa comment kwa kitendo ambacho amekifanya Faymah, watu wengi sana wamekitafsiri kwamba Faymah bado hataki kumove on. Faymah bado anamkumbuka chui ama bado anamkumbuka Rayvanny. Kwa sababu mtu kama umeshaachilia hauwezi ukafanya vitu ambavyo vitamgusa ama vitaendelea kuaminisha watu, ama yani kuna ile kumove on kwamba kutomzungumzia mtu, kutokufanya yale ambayo watu watahisi kabisa kwamba unafanya kwa ajili ya mtu fulani, yani unajitenga kabisa. Lakini Faymah amekuwa si hivyo. Sasa unavaaje chui hata kama ni stylish, hata kama ndo vile una promote biashara yako, hakuna kitu kingine cha kuvaa. Na kwa nini ujiite leopard? Kwa nini ujiite chui jike? Ngoja nikupitishe kwenye comments. Kuna hii post ya kwanza hapa, hizi picha za chui chui zipo kama 4. Lakini kuna hii posti ya mwisho aliposti tu vile ambavyo anacheza na ndo alisema ni mudi yake ya leo. Lakini kwenye hii picha moja aliandika leopard print.
Hapa kuna comment pia nyingi sana, lakini kuna nyingine pia alikaa kabisa ule mkao wa chui na meno ameachia namna ambavyo anahitaji kurarua watu, then akaandika photogenic, alafu hashtag akaandika star girl. Sasa comment ni nyingi. Nyingine hakuishia hapo, kuna nyingine alipost akaandika such you try to be like Beyonce, then hivyo yani. Sasa comment ni nyingi, kama huyu hapa alicomment akaandika mamkwe, Fahyvanny akamjibu hapa akaweka vimoji vya makopa. Lakini ukishuka huku chini nimeona pia hata comment ya Tanasha Donna pamoja na Nandy. Tanasha Donna naye sitaki kuamini kama ameingia kwenye urafiki na Faymah, but anyway, this is love pia, kwa sababu ni watu ambao walishawahi kuwa pamoja, I can say, kwa sababu kipindi ambacho Tanasha Donna na date na Diamond ndio kipindi ambacho Faymah vile vile alikuwa na date na Rayvanny, kitu kama iko kwa wanafahamiana. Kwa hiyo ugomvi wake yeye Tanasha kwa Diamond haumpelekei yeye kuwa maadui na watu wengine kama akina Faymah na akina Hamisa Mobetto. Sasa hapa nimeona comment ya Tanasha Donna ameandika this is it. Faymah aka comment akasema thanks my. Lakini kuna huyu hapa mwingine aka comment akasema bado unamtaka Rayvanny, hiyo chui ya Paula dada sasa hivi. Mwingine akacomment akasema huyu atakuwa ni Huria huyu. Mwingine hapa akaja akasema chui mwenyewe kabisa. Huyu hapa akaja akasema halafu anyway. Huyu hapa anasema yani kila nikiangalia picha zako naanza kuogopa kumpenda mwanaume. Mwingine alikuja hapa akasema dada unajaribu mbinu zote za kuwa chui wa kike, lakini kwani chui mwenyewe unamuona sasa, anamuona sasa. Huyu hapa anasema kwamba mwingine akaja akacomment akasema mbona chui ni wengi, lakini anauliza mbona chui ni wengi kwa sababu Paula naye alishawahi kujiitaga chui jike. Mwingine hapa akaja akacomment akasema kuachwa sio mwisho wa mahusiano shosti, ni kama tu alikuwa anatupia kijembe ama anamshauri, kwa sababu the way anavyofanya hivi anazidi kuaminisha watu wengi sana kwamba hataki kumove on. Mwingine hapa alicomment akasema mama chui next level. Huyu hapa anasema dada Faymah, mbona hivyo tena? Najua chui jike ni Paula, we mbona hivyo umevaa? Huyu hapa anasema ifike muda tukubaliane na matokeo. Huyu hapa alicomment akasema ila hapo Paula asijejikuta kalamba karata dume hapo, unakuta watu wana kuchora tu wanaendelea na mapenzi yao kama kawa. Huyu hapa mwingine alicomment hapa akasema utavaa hadi chui chui, lakini wapi Rayvanny hageuki nyuma. Huyu hapa anasema mimi nikadhani chui kumbe leopard, utapata taabu sana na watu ndo mwanzo wako Nairobi, mkubali tu anyway, mkubalie tu chinga wa Konde Gang. Unajaribu kumwambia kwamba mkubalie yule Ibra, lakini mwingine akacomment hapa akasema naona unajitahidi sana kurudisha penzi la Ray, pole sana shoga yangu, yuko kwetu Kenya ana enjoy na katoto kabichi. Huyu hapa anasema oh, hiyo picha. Anyway, mwingine alicomment akasema wewe dada, nilikuwa najua una akili kumbe una nusu kisado. Hiyo chui chui ya nini? Sasa huyo Ray atasema wamshobokea tena, pole sana. Paula kafanya kukukomesha. Huyo hapa anasema alafu hii nguo ya Paula hii eti wewe siwezi kutoa hiyo vani kabadilisha anyway. Eti wewe siwezi kutoa hiyo anyway, sijui kaandika kitu gani, lakini comment ndivyo zinavyosema. Wengi sana wana comment kwa kejeli design fulani hivi ni kama wanamwambia hautaki ku move on. Unafahamu hata kwa habari ya jina watu wamepiga sana kelele, walikuwa wanamwambia Faymah aweze kubadilisha jina kwa sababu bado ameacha Fahyvanny, na Fahyvanny ina maana ni muunganiko wa jina lake pamoja na jina la Rayvanny. Kwa watu wanamwambia kama umeshatoka huko basi kuwa mazima. Sasa the way anavyoendelea kufanya hivi vitu inadhihirisha kabisa kwamba bado anamuhitaji kwa namna ambavyo watu wamemkoti. Mwingine alicomment akasema ukavaa hadi kama chui lakini wapi akakuacha hivyo hivyo, ila wanaume jamani. Comment ni nyingi, comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Lakini wengine wanamsifia kwa urembo wake kama namna ambavyo watu wanajitahidi sana kumcompare na Paula. Wengine wanasema jamani, sasa hapa Rayvanny ni kwa nini uliondoka? Ndo hivyo bana. Ukija huku kwa upande wa Paula bado ana enjoy na chui wake wako Nairobi, na leo pia wamepigia mavazi ya chui chui. Sasa unaona kabisa kwamba hiyo chui ni wengi sana wako chui. Je, chui jike tumfahamu nani sasa? Ni Faymah ama ni Paula? Lakini pia Paula ametuambia hapa kwamba huu mwezi wa 8 ni birthday ya Rayvanny. Sijui kitatokea kitu gani, maana birthday ya Paula tuliona kabisa, na hii itakuwa ni birthday ya kwanza Rayvanny kucelebrate akiwa kwenye mahusiano mapya kabisa na Paula. Ngoja tuone itakavyokuwa, lakini kitu ambacho nilihitaji ukifahamu ni kuhusiana na Faymah kuposti picha na kujiita kwamba yeye ni chui jike, ilhali tayari yeye Paula alishawahi kujiita hivyo.
Ni kwa nini anafanya hivi? Lakini ni kwa nini pia Faymah ameposti amevaa mavazi ya chui, lakini pia kule kwa Paula tumemwona naye ameposti amevaa topu ya chui. Hatujakaa sawa, tumemwona pia leo Rayvanny mwenyewe amevaa kilemba cha chui. Ni nini kinaendelea? Hebu drop comment yako kuniambia, unahisi bado anajiletaleta ama bado anajipendekeza au ndo anafanya mashambulizi na malipizi pia kwa yale ambayo aliyakalia kimya? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.